Kama leaders ambao wamekuja kwa maybe unajua wanasema uongozi wa vijana ni uongozi wa vijana ni leo. So nafikiri wale vigogo ni kama wanamaliza muda wao. Wewe kwa kiongozi ambaye sasa ambao mnachipuka sasa, hebu tupe mwelekeo ni upi?
Kwa sasa nikizungumzia siasa ya Western, unajua haswa kwa Waluhya, nyumba yetu ni kubwa. Wakati nyumba yetu ni kubwa, tuko nyumba karibu subtribes 18, na hapo awali sisi tunajivunia viongozi wetu ambaye ni tuko na kingpin wetu wawili ambaye ni Wycliffe Musalia Mudavadi na co-driver wake ni kijana wa Roma anaitwa Moses Wetangula. Siasa za magharibi kwa sasa ni kama Waluhya kama jamii kama wamechanganyikiwa kidogo, kwa sababu niseme hivi, siasa za sasa za karne hii ambayo tuko nayo ziko na mwendo wa kasi. Ile kitu ningesema kwa jamii, jamii inafaa ivae, pull up their socks, sababu siasa sasa vile inaelekea, ukiangalia jamii ambazo ziko mbele, wa Kikuyu, wa Kalenjin, Wajaluo wako mbele. Sisi kama jamii ya Waluhya tuko nyuma kidogo kwa sababu ya majibizano. Huyu akizungumza mwingine anampinga, huyu akizungumza mwingine anampinga. Na kwa sasa hivi sisi kama Waluhya tunaona kiongozi wetu ambaye ni Wycliffe Musalia Mudavadi sahii hako kwa serikali ya William Samoei Ruto, na wakati walibuni serikali kwa sasa, jamii kidogo inahisi kufinyika, sababu wanaongea wakisema mgao wa serikali haukuji vile kingpin wetu alitueleza tutapewa 30% kwa hii mgao ya hii serikali. So jamii inafinyika kidogo. Mimi kwa upande yangu na vile nimeenda kwa ground chini na kuongea na jamii, ningeomba Mheshimiwa Wycliffe Musalia Mudavadi, sasa si wakati wa kukaa kwa ofisi, aondoke aende kwa jamii kule chini mashinani, asikize jamii inataka namna gani. Kwa sasa kwa miaka 2 ambayo imepita hii serikali, jamii inasema haijaona maendeleo. Watu wakipewa kazi za serikali hawapatiwi. So tunashangaa watu wengine wametoka nje wamekuja kwa hii serikali na vijana wao wanapewa kazi. So the community is crying. Na hili jambo kama inaweza mfikia Wycliffe Musalia Mudavadi, anapaswa akuje kimasomaso aongee na jamii yeye mwenyewe, asitumane watu kwa ground, sababu ground is hostile. Kwa sababu nina mention yeye, yeye ndio kingpin ambaye alitawazwa pale Bukhungu na Waluhya wanamwamini yeye. Ni mtu ambaye amesoma, ni mtu anajua mwelekeo yote ya serikali hii. Yes.
So wewe kwa maoni yako personal, mheshimiwa, do you think like kama jamii ya Mulembe tunastahili kusupport hii serikali ama tuko na sababu ya kusupport hii serikali?
Yes, hakika tuko na sababu ya kusupport hii serikali kwa sababu sisi ndio tulifanya William Samoei Ruto akapata hii kiti. Kama si hii jamii ya Mulembe, William Samoei Ruto alikuwa na lose. So tuko na sababu ya kusupport hii serikali na kuvuna kwa hii serikali. Yes.
Okay, tunapoongea kwamba 30% na pale tuko na Musalia Mudavadi na tuko na Mheshimiwa wa Roma Weta. Vile umeanza pale mwanzo kusema kwamba jamii inalia kwamba wao hawajapata mgao wao kikamilifu, na tunahisi wengi wanahisi ya kwamba wale viongozi ambao wanachipuka kama kina Wabasanga, Okiya Omtatah, Gavana Natembeya, wanahisi ya kwamba shida si serikali ama shida si President William Samoei Ruto, shida ni wale tuliyetuma kuwakilisha. Je, maoni yako ni?
Oh, asante sana. Ningesema hivi, hichi kizazi ambayo kimechipuka kwa jamii, kama Okiya Omtatah vile unavyosema, wakina Natembeya, mimi ningewaomba, sababu hao ndio kizazi kipya. Mambo ya kuongea kwa mtandao na kurusha maneno haitasaidia jamii. Waende kwa ofisi ya Wycliffe Musalia Mudavadi, wakae na yeye chini, wamweleze hii maneno kinagaubaga, because pia hao ni viongozi ambao walichaguliwa. Wamwambie jamii ya Mulembe inaonelea hivi, hii serikali.
Haswa kuna kampuni ya sukari ya Mumias ambao William Samoei Ruto alituahidi wakati wa campaign na imeanza kufanya kazi Mumias, tunajivunia hiyo. But kuna mambo mengi sana, kuna vijana ambao wamesoma hawa wa Gen Z pande ya magharibi ni wengi na hawana ajira na wengine wanashindwa wafanye nini. So mimi ningesema viongozi wote wa Western, juzi nimemwona mzee wetu Atwoli akimuita Musalia Mombasa, Wetangula Mombasa na Wycliffe Ambetsa Mombasa Oparanya. Nilifurahia sana sababu hao ni viongozi ambao wanaonekana kwa sasa kule Western. Wakae chini, wapeane mwelekeo, sababu kura ambayo inakuja ya 2027 si kura ya mchezo, na kura ndio inatoa ajira. Wakuje chini, waelimishe watu, vijana wachukue vitambulisho. Waluhya tuko wengi kure.
Hapo kidogo kwa wengi, ningeomba kujua kutoka kwako, unahisi ya kwamba shida yetu ya kutuungana ni kuwa ya sisi ni wengi ama shida yetu ya kutuungana kama jamii ni gani?
Yes. Jamii ya Mulembe tofauti tuko nazo sababu ya subclans. Tuko na subclans 18 na hizi subclans kila mtu anataka kutoa kiongozi, na uongozi hauwezi fanywa namna hiyo. Sisi sote ni Waluhya. Hii namba yetu tuko nayo inafaa tutumie kwa bargaining power, because we believe in Kenya we are the second largest community in this country. So
That's why niseme tu na ile yenye Mheshimiwa Gavana anaongelea akisema kwamba sisi ndio namba 2 na sisi ndio namba last katika maendeleo, ambayo serikali haiwajali. Sijui kama iko sawa na vile unavyoongea.
okay, Mheshimiwa Natembeya, jambo hilo anasema ni ukweli. Unajua ule ni kiongozi na kiongozi kama mimi na siwezi mpinga. Pia yeye anatetea jamii na mimi pia natetea jamii. Tunafaa tutumie namba yetu kupata bargaining power. Wakati inafika watu wanajipanga, unakuta jamii yetu ya Mulembe tunajipanganga kuchelewa, ndio inafanya kama jamii, kama Raila amekuwa akiingia Western anatufuruga kama jamii, anachukua watu wetu anaenda nao kufanya bargaining, anapata kitu kwa serikali. Inakuta viongozi wetu kama Musalia na Wetangula wanatoka bunge, na sisi ni wengi, wanafaa watumie hiyo number because right now Raila Amolo Odinga is not on the ballot. Now Musalia must wake up with Wetangula to unite the community so that hawa vijana wetu ambayo wamesoma na wana ajira waanze kuwekwa kwa serikali kwa sasa, because tuna believe after Ruto tunaweka Musalia kuwa president.
Okay, hapo sasa hapo umesema after Ruto tunaweka Musalia kama president. Musalia mwenyewe ako ready.
Yes, asua kama mimi waga nazungumza na Musalia, Musalia mwenyewe ako prepared because kuna wakati mwingi tukiongea naye anasema yeye hawezi pinga utawala wa William Samoei Ruto kulingana vile walielewana. So we believe if William Samoei Ruto vile Musalia amemsaidia kwa hii serikali, amemshikilia mpaka sasa, hata yeye anafaa arudishe mkono, kwa sababu Musalia ni mtu anapendwa na Wakenya wote. So sisi tunaomba Musalia aendelee kumshikilia, wakati wake ukifika, pia yeye amrudishie mkono, jamii ya Mulembe iweze kupata matunda ya hii nchi. Yes.
Okay, na tunasema tuliona pale jambo lingine ni kwamba tuliona pale katika mazishi ya mama yetu, mama wa Spika Wetangula, tukaona mgeni kutoka nje kuja kusomea mtoto wetu Gavana Natembeya. Jambo hili kama wewe kiongozi kutokea maeneo yale, wewe unalichukuliaje?
Asante sana, jambo hilo ni jambo nzuri ambayo umeniuliza. Sisi kama jamii hatukufurahishwa na hiyo matamshi kwa sababu sisi jamii yetu tuko na heshima kwa jamii zote za zile ambazo ziko hapa Kenya. So tukiona mtu akikuja kufuruga jamii kama ya Mulembe, sisi tuna warn Kimani Ichung'wah, tafadhali give us a break. The community will sit down na viongozi watapeana mwelekeo. Hawa wakina Natembeya ni viongozi wetu na tuwezi kubali wao wanatusiwa mbele ya mwenye mbele ya president tukiona na macho, sababu hakuna mtu anaweza enda mkoa wa Central Province naenda atusiane huko.
Kwa hivyo Kimani Ichung'wah, wewe ni kijana yetu, tunakupenda, lakini kuwa na heshima kidogo kwa viongozi wetu kule Western. Yes.
Na jambo pale tukiona pia Mheshimiwa George Natembeya aliwawarn wale viongozi Musalia Mudavadi na Wetangula ya kwamba mbele ya mazishi ya mama ya Wetangula ndio wanaitisha barabara, ndio wanaitisha maendeleo. Akati Natembeya anawaambia kwamba huyu mtu mnayemwombea hapa kwa matanga, mnashinda naye the whole time, mnaongea ili simu asubuhi lazima uulize umeamkaje ndugu yangu hivyo. Inakuwaje mnangoja kwa matanga ndio mnakuja kuitisha maendeleo? Sijui jambo kama hili kwa kiongozi kama yule, hebu mpe ushauri. Je, alifanya kitu maana kwa kuongelesha pale ama angawangoja kando ama angefanya nini? Hebu mshauri Mheshimiwa Gavana.
Mheshimiwa Gavana Natembeya, wewe ni kijana yetu, wewe ni umwami, tunakupenda, wewe ni kiongozi shupavu na tunakumulika kwa siku zijazo. Jambo kama hilo, kama sisi viongozi wa kutoka Western hatukufurahia kwa sababu Prime Cabinet Secretary ako na ofisi yake, kuna Speaker Moses Wetangula ako na ofisi yake. Natembeya ni kiongozi, yeye anapaswa kuenda moja kwa moja kwa ofisi ya Musalia, wakae chini, awaambie mambo ambayo anataka Musalia apeleke kwa president na president atatue. Hiyo kidogo niliona alivuka mpaka akapoteza heshima kidogo, but mambo yake ni mzuri, sisi tunafurahia kama jamii, ni kiongozi shupavu.
Umevuka
Hatumkosoi, lakini kuna zile anasema mzuri na zile pia anavuka mpaka kidogo. Wale viongozi wako juu, mtu kama Wetangula is a national speaker, ni mtu anapaswa kupewa heshima yake. Mtu kama Wycliffe Musalia pia ni kiongozi, anapaswa kupewa heshima yake, sababu kesho pia yeye atataka hiyo heshima. Yes.
Okay, tukirudi nyuma tu kidogo tukimalizia tafadhali. Umesema kwamba Musalia Mudavadi is a kingpin of Luhya. Sijui ni nini tunaweza jivunia kwa huyo kingpin kama jamii ya Mulembe. Ni kipi wewe una feel yeye amekileta Western ambacho hatukuwa nacho ambacho tunaona anafaa kuwa kingpin?
Okay, asante sana kwa maoni yako, maoni hiyo ni mazuri. Jambo la kwanza naweza kukueleza hili jambo la Mumias Sugar Company imekuwa na utata sana kuanzia 2013. Tumeona Uhuru ameenda Western akahakisha tire, akasema kampuni imefufuka inaanza kusiaga unga. Tumeona mzee wetu the right Honorable Raila Odinga, the same same during campaign alienda na mwanabiashara mwingine huko akahakisha tire, akasema kampuni imeanza, ili hali kampuni haikuwa imeanza. Tumeona Wycliffe Musalia Mudavadi wakati wametembea na Ruto akasema hii kampuni ifufuke. Hiyo ndio kitu ya kwanza kwa hii serikali kwa miaka 2. Mumias Sugar Company inatoa sukari na wakulima wameambiwa warudi shambani, na tumeona hata bei ya steak imekuwa juu. So hiyo ndio kitu ambayo naona Musalia amesaidia kidogo Waluhya, sababu hiyo kampuni inafanya kazi kwa sasa.
Na suala la kushikanisha jamii, mbona hili hajafikia?
Hapo nyuma nimekueleza vizuri, hii jamii iko na sub tribe 18. Wycliffe Musalia Mudavadi is a commander in Western Province. Shida ni hizi siasa za propaganda, sababu sisi tuliona pale Bukhungu mzee Atwoli, wazee wote wa jamii ya Kiluhya walikuja Bukhungu wakamtawaza. Tangu wakati huo mpaka wa leo hatujaona kingpin mwingine amejitokeza ameenda kutawazwa. Talaka haipeani mara mbili. Kama wanahisi yeye hafai, inafaa warudi tena Kakamega, Bukhungu na wale wazee wa Kiluhya wamuondoe waweke mwingine, lakini kwa sasa ni yeye yuko, tunajivunia. Na sisi tunasema kama jamii, hata Raila hakutengenezwa na siku moja. Waluhya wote wasukume Musalia, tuungane tuwe kitu kimoja na tutengeneze jamii, tuchukue power.
Walio wanasema kwamba wamekuwa chini ya uongozi wa Mudavadi, wajaona tofauti, wanafeel waletewe mtu mpya, na ule mpya wanaona ni Natembeya.
My brother, nikikuambia kwa sasa Natembeya ni kiongozi, lakini ni ngumu sana kutawazwa kama kingpin ya Waluhya. Hiyo nakuhakikishia.
Kwa sababu gani?
Natembeya bado kwa siasa yako chini. Unajua Wycliffe Musalia Mudavadi amekuwa kwa hizi serikali kama serikali ya Moi, Amefanya kwa serikali ya Kibaki, ndio huyo anafanya kwa serikali ya William Samoei Ruto. Ana ile ukakamavu wa kuendesha serikali, na ni mtu amesoma, si mtu ametoka from nowhere, ni mtu amesoma na ni mtu mpole, anapendwa. Hizi ni siasa zile unasikianga siasa duni. Kwa sasa hivi Waluhya hawana kiongozi, ni Wycliffe Musalia Mudavadi.
Sasa tukimalizia, una lipi la kuambia watu wako wa wodi yenye umesimama?
Asante sana. Mimi mwenyewe nilijitambulisha, mimi nilisimama kiti Embakasi Central kwa wodi ya Kayole South. Sikupita, kura zangu hazikutosha kikapu. Naambia watu wa Kayole South 2027 narudi kwa kiwanja, na chama sitataja sasa sababu mawimbi bado, lazima niangalie upande na upande, lakini nawaambia mambo ni mzuri.
Bado unapimia.
Mimi kama Ronald Ngala niko pale Mama Lucy kama board member. Nafikiri watu wanakuja, najaribu kuwasaidia saidia hapa na pale. Tutaendelea kusaidiana, kushikana mikono mpaka 2027. Na mimi nawaomba tu kura zenyu kwa unyenyekevu, sijapotea, niko tu bado mtaa, na nafurahia sana kuwa na nyinyi. Nawaombea mwaka mpya hiyo mmevuka, na nafikiri Mungu atatujalia tufike mwaka hiyo, nasema 2027. Ni hayo tu kwa leo, asanteni.